Kikosi cha Simba ambacho kilitambulishwa kwenye Simba Day na tukiona kimecheza mechi takriban tatu mpaka sasa hivi. Kuna mechi ya Simba dhidi ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia mechi ambayo ilicheza na Gor Mahia na mechi dhidi ya Gaborone. Bado ukiangalia kikosi cha Simba akishawishi, ndio kitu ambacho pia kinamfanya kocha wa klabu ya soka Simba kusepa haya au kimemfanya kocha wa klabu ya soka Simba kuomba kuondoka. Na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba klabu ya soka ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco ni moja timu ambayo imemwekea dau la kutosha na Simba imewasili da, lakini kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kocha Fadlu hayupo na kikosi cha Simba. Yeye ametoka zake walipopitia South Africa, alipotia zake akaelekea zake huko nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kusaini mkataba na klabu yake mpya ya Raja Casablanca. Ukiangalia namna ambavyo issue ilivyo, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo vimefanya kocha Fadlu akaondoka na ni vitu ambavyo vipo kwenye management au uongozi wa klabu ya soka Simba. Kwanza kabisa kuna baadhi ya matakwa ambayo alikuwa anataka atimiziwe kocha Fadlu kwa upande wa sajili ambazo zimefanyika, lakini pia na vitu vingine. Ukiangalia sajili ambazo zimefanyika pale Simba, kuna baadhi ambazo project ya kocha imefanyiwa kazi au mipango ya kocha imefanyiwa kazi, lakini ukiangalia kuna baadhi ya sajili ambazo kocha alizitaka lakini hazikutendewa kazi, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha aliwahitaji pale klabu ya soka Simba. Kuna baadhi ya sajili ambazo hazikuweza kufanyiwa kazi, lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa wanahitajika kuendelea kubakia kwa mujibu wa kocha wa klabu ya soka Simba. Mfano mtu kama Deborah Fernandez, kuna Valentin Nouma ambaye ni beki wa pembeni, full back wa kushoto. Kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao mipango ya kocha na project ya kocha wa klabu ya soka Simba kwa mipango ya muda mrefu alikuwa anahitaji kuendelea kusalia nao, lakini wakapewa thank you. Lakini pia kuna usajili kama wa Faisal ambao kocha alipendekeza kwa uongozi wake, lakini Simba akashindwa kufanikisha hilo. Ni moja sababu ndogo ndogo ambazo zimemfanya kocha Fadlu mwenyewe kuomba kuondoka pale klabu ya soka Simba. Kwa hiyo ukiangalia namna situation ilivyo, kuna mgongano kati ya uongozi wa klabu ya soka Simba lakini pia na kocha ambaye ameomba kuondoka kutokana na kutotimiziwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Umeona eh? Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo vinaiathiri klabu ya soka Simba. Kwa namna moja au nyingine ukiangalia kwa project ambayo Fadlu alikuwa ameiweka pale klabu ya soka Simba, nadhani kwamba kocha ambaye atakuja mpya, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba itakuwa chini ya kocha Selemani Matola mpaka pale ambapo atampata kocha mpya, lakini kuna project ambayo alikuwa ashaiandaa kocha Fadlu. Sasa ile project nadhani kwamba akija kocha mpya itaanza upya. Sasa ikianza upya ndio ile kwamba mpaka timu ije kuwa na muunganiko tena, tutasikia zile taarifa za kwamba tunajenga timu, tunajenga timu, tunajenga timu, na wakati ukiendelea kujenga timu mwenzako anazidi tu kusonga mbele. Lakini ukiangalia bado klabu ya soka Simba wana changamoto kubwa sana katika maeneo mbalimbali, mfano eneo la katikati pale, eneo la kiungo mshambuliaji bado limekuwa na changamoto. Ndio maana Fadlu alikuwa anahitaji usajili wa mtu kama Faisali. Jean Charles katika eneo lile ni mtu ambaye hana maamuzi. Kuna mahali ambapo klabu ya soka Simba kuna mahali ambapo anakuwa na mpira anahitajika kufunga, lakini anashindwa kuwa na maamuzi. Kuna mahali ambapo anahitajika kutoa pasi, kuna mahali ambapo anahitajika kufanyaje, lakini anashindwa kuwa na maamuzi. Kwa hiyo nadhani kwamba Simba chini ya kocha mpya ambaye atampata, project ambayo atakuja nayo itachukua time kuweza kufikia project ambayo alikuwa ameiandaa kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho alikuwa amekipanga msimu huu hapa, kwa sababu alikuja klabu ya soka Simba msimu mmoja akaifikisha fainali kombe la shirikisho, wakamaliza nafasi ya pili ligi kuu ya Tanzania bara kwa tofauti ya alama tu na klabu ya soka ya Yanga. Ukiangalia kipindi kile klabu ya soka ya Simba ilikuwa inajengwa upya, kulikuwa na sajili nyingi, takriban maingizo takriban asilimia 95 walikuwa wameingiza wachezaji wapya. Sasa kwa kipindi hiki Fadlu alikuwa asha settle standard yake pale klabu ya soka Simba, alikuwa asha settle standard yake. Kuna baadhi ya sajili ambazo alizipendekeza, kwa hiyo ilikuwa inachukua tu muda mfupi kuweza kufikia ile project ambayo alikuwa ameipanga pale klabu ya soka Simba, lakini kwa sababu viongozi wa klabu ya soka Simba Wamekuwa na migongano mingi mingi, utasikia kiongozi huyu hapa anamtaka huyu, kiongozi huyu hapa anamtaka huyu, kiongozi huyu anamtaka huyu. Ndio kinasababisha pia klabu ya soka Simba kutofanya vizuri kuanzia eneo la benchi la ufundi ambalo lilikuwa chini ya Fadlu pamoja na Matola na wenzake, lakini pia na wachezaji kwa ujumla. Kwanza kabisa klabu ya soka Simba wanahitajika kupata kocha ambaye ni mzoefu wa ligi yetu, kocha ambaye ni mzoefu wa soka la Afrika, pamoja na kujua vitu vingi ambavyo vipo kwenye ligi yetu. Nazungumzia kwamba zile figisu figisu vya ligi yetu. Ukizungumzia lugha, ukizungumzia hivyo, ukiangalia Simba wapo klabu bingwa barani Afrika na malengo makubwa ni kufika mbali zaidi, lakini pia wapo ligi kuu ya Tanzania bara ambapo wanahitajika kubeba kikombe ambacho wameshindwa kukibeba kwa misimu takriban minne. Lakini pia kombe la shirikisho, nazungumzia Azam CRDB Federation ambayo zamani ilikuwa inaitwa Azam Sports Federation Cup, pamoja na makombe mengine. Hayo yote yanahitaji kocha ambaye ni mzoefu wa ligi yetu, lakini pia ni kocha mzoefu wa soka la Afrika. Kwa namna hiyo inabidi waangalie makocha ambao washawahi kupita kwenye ligi yetu, makocha ambao washawahi kufanya vizuri kwenye soka la Afrika. Mfano kuna taarifa ambazo zinasema kwamba Miguel Gamondi, kocha wa klabu ya soka ya Singida Black Stars ambaye ameshawahi kupita klabu ya soka ya Yanga. Ukiangalia kwenye mkataba ambao alisaini Gamondi pale klabu ya soka ya Singida Black Stars, kulikuwa na kipengele kwamba atavunja mkataba pale ambapo atapata timu ambayo inamhitaji, lakini pia hiyo timu gharama za kuvunja mkataba ni takriban dola za Kimarekani shilingi 2500, dola za Kimarekani 2500. Kama Simba wataweza kutimiza matakwa wakampata mtu kama Gamondi, nadhani kwamba project ya Simba ambayo ilikuwa imewekwa na Fadlu itaenda kutimia, kwa sababu Simba ni timu ambayo inahitaji makombe, lakini ni timu ambayo ikifanya vibaya mashabiki watazungumza, kama ambavyo tumeona mchezo dhidi ya Gaborone, namna ambavyo walivyocheza, timu haikuwa na muungano, timu ilikuwa haijulikani kwamba inatafuta nini uwanjani, lakini pia hakukuwa na wachezaji hawakuwa na mood, yani kwamba wachezaji ni kama wamechoka sana, wanacheza tu ili mradi wamalize, mechi imalizike. Kwa hiyo mimi ninachotamani ni kocha ambaye atakuja kurudisha morali kwa wachezaji, atakuja kujenga muunganiko kwenye upande wa wachezaji wa klabu ya soka Simba, lakini pia ni kocha ambaye anajua ligi kuu ya Tanzania bara na kocha ambaye analijua soka la Afrika, kwa sababu kama atakuwa na kocha ambaye yupo nje ya hayo mambo, atakuja kuanza upya kuisoma ligi yetu, kusoma soka la Afrika ambapo ni kwenye ligi klabu bingwa barani Afrika. Itachukua muda na klabu ya soka Simba itachukua pia muda kufikia malengo ambayo wametamani kuyafikia. Lakini yote kwa yote, viongozi wa klabu ya soka Simba inabidi wajitathmini. Viongozi wa klabu ya soka Simba inabidi wajitathmini kwamba wanatoka wapi, wanaenda wapi, kama ambavyo mashabiki wa Simba walivyo na uchungu. Ukiangalia mitandaoni kule, ni kisanga ndugu yangu. Kule mitandaoni ni hatari sana, kuna mashabiki ambao wanaumia sana. Kwa hiyo mimi natamani kuona kwamba viongozi wa klabu ya soka Simba nao pia waweze kusimamia misimamo yao kama ambavyo Simba iliwahi kufanya hivyo chini ya Barbara Gonzalez kipindi akiwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba. Lakini kwa sasa hivi unaangalia klabu ya soka Simba, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni Magori. Magori amewahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba. Lakini ukiangalia kipindi ambacho alipokuwa mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba akaachia ngazi, ilikuwa ni mwaka 2019 kama sikosei. Aliachia ngazi akaja Senzo akaweza kuziba mianya ambayo ilikuwa na changamoto. Baada ya kuziba ile mianya akaja Barbara Gonzalez, tukaona namna ambavyo aliweza kuifanikisha klabu ya soka Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba viongozi wa klabu ya soka Simba wawe na muunganiko. Wakiwa na muunganiko basi tutaiona klabu ya soka Simba ambayo ni best zaidi, klabu ya soka Simba ambayo itafikia yale malengo ambayo walikuwa wanayahitaji. Lakini wakienda namna ambavyo wanaenda sasa hivi, raundi ya kwanza ndio hii imeanza ligi kuu ya Tanzania bara, mechi tatu klabu ya soka Simba wamecheza, lakini wamecheza upuuzi mtupu, naweza nikasema hivyo. Hamna kitu ambacho unaona wanakihitaji uwanjani. Kwa wanahitaji kupata vitu kama hivyo ili kuweza kustable na kuendelea kuleta ushindani. Lakini kama watafanya hivyo, basi wataendelea kustruggle sana kwa wapinzani wao ambao ni klabu ya soka ya Yanga ambao kwa asilimia 98 klabu ya soka ya Yanga ni timu ambayo ishajijenga. Ndio maana unaona kila msimu wanaboresha boresha tu vitu vidogo vidogo, wanaboresha vitu vidogo vidogo, lakini kwa ndugu zao wanajenga.